Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Hongera kwa kufika darasani. Hongera kwa kufuatilia unayefuatilia mafundisho haya. Hongera kwa maarifa ambayo utayapata wakati umeweka ufahamu wako vizuri kupata maarifa haya. Mungu anaposema na sisi kwetu ni furaha. Anaposema na sisi kwetu ni ushindi. Mungu akikaa kimya huku sisi tunafeli. Lakini Mungu akiwa anasema kitu sisi huku tunafanikiwa. Bwana akisema kitu sisi huku tunashinda. Bwana akisema, akifungua kinywa chake kusema, dunia inakaa vizuri. Dunia iliyo kimya ni kama iliyofiwa, haina sauti ya Mungu. Sasa tutaikosa sana sauti ya Mungu kama tuka tumemwacha Bwana. Sauti ya Mungu ni ya muhimu katika nchi. Sauti ya Mungu inaleta uhai katika nchi. Sauti ya Mungu inaleta mafanikio katika nchi. Mungu aseme neno kule nyumbani kupone. Hii ndio akili aliyokuwa nayo mtu mmoja, akasema sema neno tu, yani uzima utakuja. Sasa Mungu angesema neno kitu fulani kikawa sawa kwenye maisha ya kwako. Haiwezekani kuwa sawa kwako mpaka Mungu amefunga kinywa chake amesema kitu. Sema neno tu, shida zitaondoka, magonjwa yataondoka, laana zitaondoka, njia itakuwepo mahali fulani. Bwana akisema neno, umaskini unakimbia. Bwana akisema neno, shida zinahama. Bwana akisema neno, mbingu zinanifungukia. Mungu aseme kitu katika maisha ya kwako popote ulipo. Na Mungu akiwa anasema kuwe kuna mtu anayesikia. Because sometimes Bwana ananyosha mikono yake, hakuna anayeona. Bwana anasema, hakuna anayesikia. Wote wameziba masikio yao. Na hii ni shida. Bwana angesema neno, maarifa yawe kwetu. Haleluya. Tabu kubwa ambayo iliwatesa watu wa Mungu zamani zile na hata leo bado watu wangali wakiteseka na tatizo hilo hilo, ni watu kuyakataa maarifa au watu kukosa maarifa. Watu wakikimbia maarifa, basi uangamivu utakuja katika maisha yao. Jambo hili liliwatesa watu wa zamani, likawasumbua sana na wakalia wakati mwingine walikuwa katika hali ya maangamizo yao, lakini Bwana hakuwa na majibu yote mengineyo ya kuwapa, labda yale ambao walikuwa wanategemea wakilia Bwana angesema hivi ama vile. Bwana alikuja na neno moja tu kwao kwamba okay, good, mnaangamizwa ninyi, Kwa sababu ya nini? Maarifa mmeyakataa. Lakini labda mataifa mengine walihoji, vipi hawa watu wa Mungu kabisa, mbona wako hali hii? Mbona wako hali ile? Inakuwaje? Labda hali yao imeonekana wazi mbele ya mataifa kwamba wa hali ngumu, kama wana Mungu, kama Mungu wamewaacha. Labda walilalamika kule mataifani, mataifa wakasikia, wanalalamika nini hawa? Nao wakawa na mawazo mioyoni mwao, hivi Mungu wao ni wa namna gani? Lakini Mungu wao anawapenda ama wapendi? Yaani labda mataifa wakaanza kuto kumuelewa Mungu wao ni wa kabila gani hasa, inakuwaje mpaka hawa watu kama wameachwa, kama wana Mungu, wanapigwa na wanalalamika, huyu Mungu wao ni wa namna gani? Basi unajua Mungu anapotoa majibu haya inaonekana kama anawajibu wale wenyewe husika, lakini kama pia anawajibu labda waliokuwa na maswali hapa na pale. Anaposema watu wangu wanaangamizwa, neno hili sio ni kama lilikuwa limelengwa moja kwa moja kwa watu wake, ni kama taarifa inatolewa kwa watu wengine. Mnavyoona watu wangu wao wana nini? Ningetafasiri hii kitu vizuri. Labda ningekuwa naongea na wewe pale, wewe unaangamizwa kwa sababu umekataa maarifa, umekosa maarifa. Lakini watu wangu wanaangamizwa. Siwezi nikaja kwako wewe unayeangamia, unayelia, nikasema watu wangu wanaangamizwa. Labda nitakuwa kwenye kundi lingine hivi. Nikaambia wale mnaoona ni watu wangu. Yes. Watu wangu mimi wanaangamizwa kwa sababu gani? Wamekosa maarifa. Labda na wajibu watu fulani somewhere. Labda walihoji wakauliza, vipi watu wako? Mbona kama wanalialia? Mbona kama huangalii tena? Labda kama kumekwaje huko? Ndipo wanajibiwa hawa kwamba watu wangu mkiona wanaangamizwa si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Wamekataa nini? Maarifa. Lakini wakahoji, je, hayo maarifa sasa wangeyapata wapi? Ina maana wewe basi ndio umewanyima hayo maarifa, kwa sababu hakuna anayependa kuteseka kama kuna njia ya kutoka kwenye hayo mateso. Akaambia hapana, wamekataa maarifa. Wamekataa maarifa. Nimewapa, nimewagawia, nimepambana usiku na mchana kusema nao, nikiwapa kauli na taratibu, nikiwapa sheria na amri, lakini sasa wamekataa. Wamekataa kupenda. Kwa kuwa apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo wamekataa mafundisho, wamekataa maarifa. That's why wako kwenye hali hiyo hapo. Kwa hiyo maarifa hayajakosekana, ila watu sasa wanaangamia kipumbavu. Na labda walilia sana wakitaka maombi kweli kweli, akaambia hapana, sitajibu chochote katika maangamizo yale pale. Ili maangamizo yatoke kwenu, anzeni kutafuta maarifa, anzeni kutafuta madarasa, anzeni kurudi kwenye vitabu, anzeni kusoma na kuzingatia. Rudini kwenye kitabu, rudini kwenye sheria, rudini kwenye amri. Huko ndiko mtaka kukutana na usalama wenu. The same today, popote ulipo, vile vile leo. Maarifa. Na huu ni wakati wa maarifa. Mpe Bwana heshima kama unaweza vizuri. Sasa tusiangamie kwa kukosa maarifa. Maangamizi yapo, maarifa yapo ya kutosha hapa. Nini kinakwenda against na maangamizi? Ni maarifa. Amen, amen. Nikipata maarifa nitakuwa na nguvu ya kushinda wa maangamizo ya namna zote katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu, maarifa haya yanayoletwa kwetu yakaondoe na kila aina ya kuangamizwa, kuwe kukubwa kukubwa ama kudogo kudogo kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu. Nasema tena katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, nachukia kutokuwa na maarifa. E Bwana, nachukia kutokuwa na maarifa. Sema tena, e Bwana, ninachukia kutokuwa na maarifa. Ndiyo, sema tena, e Bwana, ninachukia kabisa kutokuwa na maarifa. Yes, I deny to To be without knowledge. I hate kabisa kabisa. Sikubali. Now, kanisa juu ya kiti chake cha enzi hapa duniani, sehemu au darasa la pili leo. Kanisa juu ya kiti chake cha enzi. Somo letu limekuwa ni kiti cha enzi, lakini tetea kiti chako. Tetea kiti chako. Na leo tutaangalia darasa la pili hili. Tunasema ya kwamba kanisa juu ya kiti chake cha enzi. Na sehemu ya kwanza au darasa la kwanza unaweza ukalifuatilia kwa channel yetu ya Jesus Mission TV. Unaweza kupata sehemu ya kwanza au darasa la kwanza. Sasa iko pale kama kipengele A, lakini kipengele B kitakufikia hivi mapema katika darasa la kwanza. Na darasa la pili hali kadhalika utakutana nalo hapa hapa YouTube tena. Na kwanza kabisa ningetaka niweke fafanuzi hizi masikioni mwako vizuri kwamba naposema kiti cha enzi au tunaweza kusema viti vya enzi, kwa sababu sasa viko vingi, viti vya enzi viko vingi by the way duniani sasa. Na lakini niseme origin, naposema viti vya enzi au kiti cha enzi, ningetaka utambue kabisa uhalisia ukoje, because hatuhitaji kuwa au kukosa focus iliyo nzuri juu ya jambo hili. Nataka ufocus kwenye nafasi ambayo kwanza uielewe. Kwanza kujadili vitu vya enzi vingine haitusaidia kupata kushinda kama hutaelewa kiti cha enzi ambacho kinakuhusu wewe. Sawa? Ukielewa kiti chako cha enzi wewe vizuri, hivyo vingine hata usipojua viko vingapi, hata vingekuwa vingi, yani kwa idadi hata vile vingejificha, yani hivyo wala sina haja sana ya kupoteza muda mwingi. Kikisha kuwepo kiti cha enzi ambacho kinaeleweka na mimi ndio mkaaji mwenyewe na nikakaa pale, dunia yote inanyamaza kimya, pamoja na vyote vilivyomo vitaitika. Sasa nataka upate vizuri hii kitu ili uweze kufocus pale kwa bidii nyingi, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, kiasi kwamba usione tu kiti cha enzi kimekaa pale, lakini ujione kabisa, umuone mkaaji wa hicho kiti amekaa kwenye kile kiti ambaye ni wewe. Ujione kabisa kwenye kile kiti umekaa ambaye ni wewe. Na hapa tukielewa vizuri, tutahamishwa automatically kutoka kwenye aina ya viti ambavyo tumeketishwa bila kupenda. Wakati mwingine ukaambiwa hapa ndio kiti chako, utakaa hapo. No, viko viti vya watumwa, hawakosi viti nao pia. Wataambia hapo ndio mahali pako pa kukaa. Never. Kuna wengine wamekalishwa na kutambulishiwa viti vyao vya enzi makaburini, kwamba here now is the good place for you to be, na kiti yako ni hii. So utakaa pale makaburini, utakaa pale kwenye ufu, utakaa pale kwenye matatizo, kwamba oh, hapa ndio, haya ndio maisha yangu, ndio hali yangu. Umeshaketishwa kwenye mazingira fulani hivi, kuna kiti fulani. Ukielewa vizuri sasa, hautabaki pale kwenye kiti kile ambacho ulikalishwa. Sidhani kama Kanisa hili ambalo linaonekana kwa macho ya Roho Mtakatifu kwamba limekaa penye kiti cha enzi cha shetani, sidhani kama lilitafuta lenyewe kukaa pale. Sidhani kama lilijua kiti cha enzi alafu likasema okay, kuja mkae kitu changu hapa, nikae hapa. Hapana. Nafikiri pole pole, mdogo mdogo, bila lenyewe kuelewa, lilihamishwa kwenye kiti chake cha sawa, likawekwa mahali ambapo si sawa. Sasa halijui, ilibidi mpaka liambiwe, hey, najua unapokaa, but you don't know, but me I know now. Let me inform you where you are. Ni penye kiti cha enzi cha shetani. Hey, me, yes, church, ndio. Sangapi nimeingia hapo? So now you have to stand up faster from that seat. Natakiwa toke pale kwa haraka sana kwenye kile kiti ili urudi kwenye kiti chako. Ukishakaa kwenye kiti cha enzi cha shetani, sasa utamtumikia nani sasa? Utafanya mambo gani? Maana huwezi kaa kwenye kiti cha enzi cha shetani alafu ukasema unamtumikia Mungu. Haiwezekani. Because hicho kiti kina sheria zake, hicho kiti kina namna yake, hicho kiti kinataka uende sawasawa na ambavyo kimetengenezwa kuwepo hapo. Otherwise ni shida, utakuwa na ugomvi. So umekaa wapi by now? I want you to know this one. Okay? Thank you. Lakini viti vya enzi viko ngapi? Only two. Only two. Viti vingapi? Viwili tu. Kimoja kikuu kabisa kinazaa kiti kingine. Hivi viti viwili ni kiti kimoja kikubwa kikuu kabisa kimetengeneza kiti kingine. Kwa viti hivi viwili vinamilikiwa na mmoja. Hivi ni viti OG. Hivi ni viti vya enzi vyenyewe hasa. Now, number one ni kiti cha enzi cha Mungu ambacho shetani alipambana wakati ule kabla hajawa shetani, na kwa kufeli kwake akapata jina lingine sasa kwa shetani. Alipambana na kiti ili akalie kiti, awe mtawala, awe mwenye mamlaka, awe mwenye nguvu zote duniani kote, awe na mamlaka yote duniani kote. Mungu ameumba territory ya kwake. Mungu ameumba himaya yake. Dunia na mbingu na nchi ni himaya Mungu amejitengenezea. Akajiwekea viumbe wake na akajenga vizuri ili apate heshima na utukufu wake vizuri. Kwa shetani hana enzi yoyote, hana kiti chochote. Mpaka hapo alikuwa anawania kiti fulani akipata ambacho si cha kwake. Halo? Upo hapa? Kiti namba 2 ambacho kinatokana na namba 1 ni kiti cha enzi cha mwanadamu. Alipoumba mtu, Mungu akamfanya, akamtawadha, akampa mamlaka, akampa enzi, akampa kutawala, akampa kiti. Mwanadamu. Full stop. Hakuna kingine kuanzia pale. Hello? Hakuna kiti cha enzi cha malaika yoyote, awe malaika mkuu kiasi gani, mzito kiasi gani. Na wakati huo Hapakuwa na shetani yote. Sawa? Palikuwepo Mungu na malaika zake, good, sawa? Na mwanadamu akamweka pale. Tumemaliza pale. Malaika wote wanamheshimu Mungu na kusujudia mbele za Bwana na nini, wanafanya kazi hizo na mambo kama hayo, wanapewa enzi pale ya kusujudia na mambo mengine kama kiza. Duniani huku mwanadamu akapewa enzi na mamlaka, uumbaji wote huko chini yake, na malaika pia wanatuma kumsaidia watumishi wake, sawa eh? Katika connections za utendaji wa mambo ya kiroho spiritually, nao malaika wanakuja wanapanda wanashuka, so kunakuwa na connection mbinguni duniani, na kwa hiyo enzi mbinguni Mungu mwenyewe, duniani kaambia mwanadamu, now this is your portion, go and rule there. Kwa huku duniani kuna kiti cha enzi cha mwanadamu. Alipoumba dunia hakuiacha bila ya kiti cha enzi ambacho kina relate, ambacho kinapatana, kinaendana na kiti cha enzi cha Mungu, na kiti hiki cha enzi duniani kinapata power kutoka kwenye kiti cha enzi cha mbingu. That's why mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Mbinguni. So hii thrones ya mwanadamu on earth powered by, inatiwa nguvu. Watu wanaelewa hapa vizuri? Sema niko darasani najifunza sasa. Ya, napata maarifa nao. Good. So kinapokea kutoka wapi? Mamlaka na uwezo kutoka juu. Kwa hiyo wakati hapa kuwepo na shetani kabisa. So kiti cha enzi kikuu mbinguni, duniani mwanadamu. Na Mungu alipo dunia kama nilivyokuambia, akaumba dunia, akamweka mwanadamu apate kutawala na kutisha nchi, akamtengenezea kiti cha enzi cha mwanadamu huyo aliyeumbwa kwa sura na kwa mfano wake. Manake ana ule uungu, sawa eh? Hey, nakaa kimya. Ana ule uungu, ana ule ufalme, ana ule umiliki, ana namna za kutawala kama alivyo, sababu ameumbwa kwa sura na kwa mfano. Kwa hiyo na yeye lazima nimtengenezee enzi ili aweze kumiliki, nimkabidhi. Ala, ndio Bwana akamtawadha akamweka wakfu mwanadamu juu ya uumbaji wake wote. Kwa hiyo akamtengenezea enzi, akamtiishia uumbaji wote umsikilize yeye pale. Anayo amri na mamlaka juu ya ule uumbaji wake. Hello? Imelea kuzuni mpaka pale. Now, Zaburi sura ile ya 115 verse number 16. Psalms chapter number 115 verse number 16. Kwa haraka. Sasa Bible now because I'm teaching. Naomba tuende kwa haraka because nitajitahidi kwenda kwa haraka because of time. Nataka kila mmoja apate. Tukifeli hapa watu wa Mungu tusipige makelele because now I'm teaching you very very real real real. Now angalia pale, mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana, bali nchi amewapa nani? Wanadamu. So meaning umezawadiwa nchi, umezawadiwa utawale nchi, umiliki, utawale viumbe wote. So you are given this territory. Umepewa hii himaya, nchi. Amen, amen. Nchi manake ni uumbaji ulio katika nchi, ni nchi, ni nchi, ni earth now. Nchi ni earth. Ni earth. Ni uumbaji wote tunaoona by the way. Earth. Kwa hiyo amepewa mwanadamu. Kwa hiyo mbingu ni mbingu za Bwana na kiti cha enzi, haleluya, cha Mungu juu. Lakini duniani huku amepewa nani? Kwa hiyo tuna mbingu na nchi, si ni kweli? So tunaona mbingu nani? Mbingu nani mkuu? Bwana mwenyewe. Nchi nani mkuu? Au shetani? Pepo? Jini yote? Au Lucifer? Lucifer wewe fanya kazi yako huko, wala kutakiwa ukae huko. Wewe umetoka kwenye nafasi yako by the way, so unakuja kufanya nini huko? Hata kuja kwa mfalme huko. No, here mimi nipo. Hapa nipo mimi. Hapa hakuna kiti chako cha enzi. Nafasi yako ilikuwa ni huko. Maandiko yanasemaje kuhusu malaika walioasi? Ya kwamba nao kwa kutokutunza nini?
Enzi zao, makao yao, pamoja na Lusifa hakutunza makao yake na enzi yake, wakatupwa pamoja na malaika zake. Wakija huku, huku hakupewa, huku ni hayawani fulani hivi, hawana mahali pa kutua. Ha? Si kama tunaelewa, lakini kwa sababu by the way haonekani kwamba akipoa shetani hapa, kwa sababu shetani sio mwanadamu. Hello? Mwanadamu ni nani? Ni mimi, ni wewe. Kwa hiyo shetani, wewe ni vipi huku? Huku sio kwako, huna hata kipande cha ardhi, huna hata sehemu, hata doti moja kwamba utakaa hapo. Wewe nafasi yako ilikuwa ni huko, rudi huko. Eh bwana, sio kama mnaelewa lakini vizuri. Huku huna hata utambulisho. Nataka ufahamu hii vizuri because now hakuna kuchanganyikiwa hapa. Nikielewa shetani ni nani huku, tusipelekane mchaka mchaka. Nina hasira mbaya, nitakubabua huku. Tusisumbuane huku. Hii sio eneo lako. Hapa una utawala. Hapa una pa kukaa. Amen. Hello. Hii ni kimsingi. Kwa hiyo shetani hana kiti huku. Katika ha? Hana nini? Katika uhalisia hana kiti. Hana enzi. Huku ni mimi. Mbinguni ni Bwana ameyataka tawale kule ambaye wewe mimi huku na nitapower you down there. Go there. Nikapewa mimi kumiliki, kutawala na kujaza nchi. Sawa? Yeye na kujaza na kueneza na kuendeleza. Alafu tunaona mfalme anafurahia nchi inayokaliwa na watu. Sawa? Furaha yake ilikuwa nini? Ni kuona nchi inakaliwa na watu. So good namna ile. Kwa hiyo anakusupport hapa na enzi yako. Kwa hiyo shetani hatuoni kama ana enzi hapa. Sawa eh? Viti vingapi? Umeelewa vizuri mpaka pale? So nini afanye sasa ili yawe na utawala? Mwanadamu kama atavimba sawa sawa, atakuwa mkali, atatetea kiti cha enzi kisinyakuliwe, hana pa kukaa huyu mkosaji. Ila akipokea rushwa, bwana, hakuna kiti. Shetani hakuja kuumba kiti kingine, aliwania kile kile ambacho umekaa, napindua nikae mimi, because there is no other thrones. Hana watu wengine wa kuwaumba. Sawa, lakini ilibidi wale wale walioumbwa apindue watawale yao. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo hawezi kuumba chochote kinginecho. Hawezi hata kutengeneza kiti kwamba na hiki kiti kitakuwa kina power. No. Anajua tu nikalia kiti kingine ambacho si kile Mungu amekitengeneza na akampa huyu mtu, kitakuwa hakina power. Because power belongs to God. Nguvu zote zina nani? Mamlaka na enzi, tumejifunza juzi, heshima na nini vina yeye aketie juu ya kiti cha enzi. Usultani, heshima, hekima, everything uweza vina yeye. There is no other one. Hakuna mwingine tena. So shetani anajua, because no power. I know power, all power belongs to God. So what to do? I must use those things which God made. Nitamtumia mtu yule yule ambaye Mungu amemtengeneza. Kiti kile kile. So here na, nifanye manuva na sijui kama naelewa vizuri. Tetea kiti. Tetea. Huyu akija haangalii chochote, anaangalia nini? Kiti. Because power. Throne is a power. Enzi ni nguvu, ni authority. You know, malaika wote, majeshi wote wangeheshimu mamlaka ya kiti. Ha? Throne, hey, hakuna kiti kitupu.
Yes. Hakuna kiti ambacho hakina nguvu kimekaa tu. No. All thrones is power. Kwa hiyo anachofanya, ninafanya maarifa ya kugeuza hiki kiti. Nimnyang'anye huyu mtu hiki kiti. Kwa hiyo anatukuja huku, anajua sina pa kutawala. So hapa ni kumpush. Sasa mwanadamu anakuwa pushed out. So anakuwa yeye mtumwa nao, because mtumwa hana enzi tena. Ha? Mtumwa hana mamlaka tena. Ameshaharibiwa utambulisho wake, amesha ile identity yake. Ni mtumwa nao. Mtumwa hana identity yenye heshima tena. He or she is a slave. Mtumwa huwa anakuwa amepoteza identity yake, amepoteza utambulisho wake, so ni mtumwa. Amepoteza enzi yake, hana enzi, hana umiliki, hana utawala, so anamilikiwa chini ya utawala wa mtu mmoja mwenye enzi, mwenye mamlaka, mwenye nguvu. Hello? So shetani alipaswa kuwa mtumwa akiwa hapa kwetu. Yeye alipaswa kuwa mtumwa. Lakini hapa pana msiba. Tatizo likatokea. Majonzi yakatokea. Aliyekuwa kwenye kiti akala rushwa. Mbingu zilikasirika sana. Unajua, wakati mwingine ukitafakari, hasira ya Mungu ilikuwa kali sana. Eti wewe ninayekupenda every day, nimekuumba kwa mfano kwa sura yangu, leo unakuja niambia ondoka hapa haraka nisikuone, akafukuza. Hii imekasirisha mno. Ni hasira kali ya Mungu Mwenyezi. Ukiwa hauna enzi tena, hauko sawa na mimi, umekuwa chini kabisa hata ya shetani aliyemtimua, umekuwa under. Inamuuma, lakini Mungu sema okay, nitafanya ukombozi next. Mwanadamu huyu nimrudishe kwenye enzi tena. Kiti ni kile kile, anapokonywa shetani anarejeshewa mwanadamu. Haleluya, haleluya. Anapondwa kichwa shetani, anarudishiwa mwanadamu. Tupo. So there is no many thrones, only two thrones originally. Leo kukiwa na hiki vitu vya enzi vya namna gani, hizo ni fake fake nyingi tu, vitu vya ajabu ajabu ambavyo havitusumbui kabisa kabisa. Jamani, mbingu ni mbingu za nani? Nchi amepewa hapa nani? Mbingu ni mbingu za nani? Nchi ni ya nani? Enzi, kiti juu, kiti chini katika nchi. Nani chini? Mwanadamu. Bwana amemtawadha, umemtawadha, umemweka juu ya uumbaji wako. Yes. He is a king, yeye ni mfalme, yeye ni mtawala. Ndipo sasa Yesu akija, na wale waliomwamini akaambia, yes, good, don't worry, msiogope enyi kundi dogo. Furahini kabisa, tunamwona ujasiri mkubwa mno. Kwa nini? You know why? Baba, your father in heaven, ameona vema kufanya nini? Kuwapa ninyi ufalme. Hakuna ufalme usio na kiti. Hello? Vipi unatawala una kiti? Mfalme gani una puyanga puyanga una ofisi? Ameona vizuri, inapendeza kuwapa ninyi nini? Ufalme. Utumwa usingefaa. Walipomwona Yesu mara kwa mara wakawa na maswali. Amesema ni mfalme wa Wayahudi, mbona hafanyi mambo ya siasa sasa? Mbona hatuonekani akipambana na hawa Warumi wanatusumbua huku na huku? Vipi king? Hatumuelewi huyu. Lakini wanakwenda kila hivi hivi Yesu namna gani anakuwa vipi habari ya ufalme? Ndipo tutakaporudisha ufalme sisi. Yaani wana kiu, wanataka ufalme walioupoteza. Sema katika jina la Yesu, I'm a king now.
Sasa Bwana amependa kunipa ufalme. Mungu amependa kukupa nini? Hicho ni kiti. Mara unapotangazwa kuwa mfalme, ulimwengu wa giza unatetemeka. Tunajua habari za Yesu, niliwaambia hata majuzi, mfalme Herode aliposikia kwamba kuna mfalme, mji wote ukatetemeka. Ha? Simesoma vizuri kwenye maandiko ya kwamba Yerusalemu yote ikatetemeka. Why? Mfalme, tumesikia habari ya mfalme amezaliwa. Hey! Once you are announced, mara utakapotangazwa kwamba we ni mfalme, ulimwengu wa roho unatikisika, unatetemeka. Pepo anasema, hey, sasa hapa inakuwaje? Wanaanza kuambia no way out, I'm a king, I'm coming. Hallelujah. Watu wa Mungu, hallelujah. Nasema watu wa Mungu, hallelujah. Ndio. Hata wakati Yezebeli yule pale aliyefanya mabaya akaweka madhabahu yake na akachukua nafasi kubwa ya kifalme na akapindua pindua huku na kule. Najua aliposikia Yehu anakuja, akasema hapa leo inakuwaje sasa balaa, ngoja nijipange, labda nimshawishi, labda nifanye hiki. Anambia, anakuja, anakuja. Nitaponaje na upanga wake? He is a king now, ameshapatikana mfalme. Haleluya. Ufalme wa giza unatemeka, bali anatikisika namna hii kwamba sasa ameshapatikana Yehu. Amen, amen. Yehu ameshapatikana. Sasa inakuwaje hapa? Ndio. So long you are a king, don't worry now. Amen. Hey, nasemaje? Maadamu we ni mfalme, usiogope tena. Amen. Hakikisha, but make sure, don't just to, we are shouting, yeah. Alafu hatuna hakika kwamba tumekaa kwenye kiti. Balaa hiyo ni shida. Usipige makelele kama hujakaa kwenye kiti. Because huyu anayempiga makelele ana hasira, ana uchungu kwamba kiti changu kimenyang'anywa. Then what are you talking? Make sure umeenea kwenye kiti chako cha enzi na unatetea kiti chako cha enzi. Jina la Bwana libarikiwe tena na tena. Lakini tuone Jeremiah chapter number 3 verse number 17. What does it Bible speaks about? Angalia pale Jeremiah chapter number what? 3 verse number 17. Wakati ule watauita Yerusalemu kiti cha enzi cha Bwana. I want you to understand that on earth there is throne of God. Nataka utambue kwamba katika dunia hii hapa kipo kiti cha enzi cha Mungu. Fear not. Usiogope habari na taarifa za viti vya enzi vingine, japo vingetisha na kuogopesha sometimes. Unajua wakati wa Eliya si alimkimbia Jezebeli? Ha? Alimkimbia mwanadada huyu akatoroka. Kwa nini mtu wa Mungu unakimbia tena? Yuko kwenye kiti cha enzi, ana mamlaka na nguvu. So he can slaughter me. She can slaughter me, anaweza akaniua huyu. So akakimbia, lakini wakati anakimbia namna hii, yeye pia ni mfalme, yeye ni mfalme. But unajua falme kwa falme zimekamatana hapa. Ndio maana Eliya akawa na mamlaka ya kutamka kama aishivyo Bwana kwa neno langu on earth. Hey, anawakilisha kiti cha Mungu duniani. Nafunga mvua, hii ni mamlaka nyingine. Nikisema jambo kama mfalme inatokea. Amen. Joshua huyu hapa ambia jua simama pale. Who are you, Joshua? I'm a king now. Nina exercise on earth from above. Hello? Sio kama tupo hapa sawa sawa. Ushindi hauji tu hivi vitu kwa kuchekacheka na kufanya vitu vya kidini. No. We have to understand well here. Sometimes tunakimbia kimbia tu. Nataka kuwa hivi. Tunatosha by the way. Please wait here. Hallelujah. Pata maarifa, pata akili. Na kwenda wapi kufanya nini?
Who am I? Mungu amepeleka nani duniani? Amepeleka mtu mmoja tu hivi? No. Kuna kazi ya kupambana na wakuu na wafalme na viti vilivyoinuliwa navyo vinapata nguvu. Sawa? Ibilisi akitengeneza, akiumbaumba kiti kule, akatumia uongo huo, kwa uongo wake kinapata nguvu. Imeelezwa habari ya mfalme wa Tiro na mama kahaba wa kitabu cha Ufunuo kwamba wamekunywa mvinyo nao wamelewa mvinyo ya ukahaba wako, wamepata nguvu kwa ajili ya uchuzi wako. Yewe Babel, mama makahaba. Hey, nini umeeneza uovu kila kona, wafalme wamepata nguvu. This worldly king, wafalme hao wa dunia wanapata nguvu kwa power ya adui, viti vyao vinapata nguvu kwa power ya upande wa pili, because uongo umeenezwa, anasema umekunywa damu za watakatifu, umelewa damu. So now kafara zimetolewa, damu za watu, so umelewa damu. Umewapatia wafalme wamepata nguvu kwa ajili ya uzinzi wako, wamekuja wakazini na wewe katika uovu ule pale, wakabeba mambo ya uovu, wakapata power. So viti vya enzi vinapata, viti vya enzi vya shetani vinapata nguvu kwa adui kama kiti cha kwako kime hujaelewa sawa sawa. How can you? We know here on earth we are powered from above. Kiti chetu cha enzi tulichopewa duniani hapa kinapata nguvu kutoka wapi? Juu. Wako wapi wanaoelewa? Niwaambia majuzi, mambo hayatokei tu hivi hivi, yametengenezwa somewhere. Things are not just happen. No. Oh, hello, hello. Wewe ukibaki na watu dunia imekaa hivi, najua tu leo kuko poa. Do you know the other side? What's going on? Sasa mtu wa Mungu wa rohoni, unakuwaje wa rohoni? How can you get power? How can you rule? How can you conquer? Utamiliki vipi? Utatekaje? Without power. We are powered from above. Ni kiti cha enzi kiko duniani tumepewa na Bwana, kiko kinatiwa nguvu, kinakuwa powered by, na yeye ndiye mwenye mamlaka zote, because all power belongs to God. Nguvu zote, OG power belongs to, achana hizi feki, real power belongs to God. Hallelujah. Hizo ndizo unazo wewe. Ndio maana naambia fear not. Wale wanaokutisha usiogope, because they are powerless, but kwa muonekano wao kama wana nguvu. Aha, Mungu anasema, don't worry about them. Usiogope wala usitishwe na mazingaumbwe na kelele zao. You are more powerful than them. Una nguvu zaidi wewe kuliko wao, because of what? That throne which I gave you. Kile kiti ambacho nimekupa ukae. Now, kaa pale, unaenda wapi? Kaa hapo. Always be there. Amen. Kiti kisikae peke yake. Always be there. Ushinde katika jina la Yesu. Uweze katika jina la Yesu. Wako hapa tutakaoelewa vizuri haya mambo. Kizazi hiki kimekusudiwa na Bwana Mungu Mwenyezi. Especially you. Hasa wewe hapo. If you know, if you especially, yes, especially you. If now ijulikane kiti cha enzi cha Mungu kiko duniani. Hilo ni andiko. Wakati ule watauita Jerusalem, kiti cha enzi cha Bwana. Here on earth. Jerusalem hapa duniani. So there is throne of God here on earth. Maandiko haya yatupe kuelewa kwamba kuna kiti cha Mungu Duniani cha enzi ni cha Mungu, chatokana na Mungu, na ijulikane kwamba duniani kuna mtawala atokaye kwa Mungu aliyeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tena yuko mtawala here on earth. Dunia haijaumbwa ikaachwa mikononi mwa asiye mtawala. Nani sasa? Huu ulimwengu wote ungeitika kwa nani? Ukimwona mtu huyo ndio Mungu wao. You are a god. Ninyi ndinyi miungu, sio? Miungu gani haina enzi? No. Hello, hello. Hello, hello. Sijui kama unapatikana hello wewe mtu wa Mungu. Popote ulipo, hello. Ah, good. Now, na mataifa yote watakusanyika huko Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana, wala hawatakwenda tena kwa ukaidi wa moyo wao mbaya. Nao kiti cha enzi kitawavuta. Kina nguvu, you people, kina mamlaka. Sauti ya kiti hiki ingeenea duniani kote, ulimwengu wa roho ukasikia, ulimwengu wa damu na nyama ukasikia. Kiti kinatisha, uko utisho unaotembea na watu wa Mungu hapa duniani. Wakisikia habari zao, mioyo yao inayeyuka huko waliko kwamba nani hao, basi tunaelewa. Waambia hao hawashikiki, hawawezekani, hao ni Mungu. Sasa leo kanisa vipi? Kanisa juu ya kiti chake cha enzi hapa duniani. Kanisa juu, sio tena chini kule, no, juu ya kiti cha enzi. Kaa. Kanisa atakiwa akae, abaki alipokalishwa. Umeenda wapi? Umeenda kutembea wapi? Nani nikwambia wewe ndio huko kuzurura? That's why mambo yanakuwa magumu like that. Because you are out of power. You are out of. So if we are out of, what can we do? Kama tuko nje ya nini sasa? Tuko nje na mamlaka, tuko nje na uweza, tuko nje so tutaonewa sana na hatujui tutarudi pale, tunabaki na Mungu anajua tu. Tuna ule ujanja ujanja tu hiki na hiki. No, back to your throne. Kuna kiti cha enzi hapa duniani. Jamani, siku zinakuja hii kitakuwa revealed, itakuwa hey, hey. Watu wenyewe watauita Yerusalemu ni nini? Leo inaonekana kama vile Yerusalemu kumekazi, ni kiti cha enzi cha Bwana. Haya, Sayuni, mji wa Bwana, enzi yake iko pale, here on earth. Leo tukizungumzia kanisa, yes, amepewa hicho kiti aendeshe mambo. Haleluya, haleluya. Kile kiti umeshirikishwa. Yesu alipokuja duniani, he came as a king. Hakuja kama raia. Maandiko mengi hapo yanayosupport hiyo, but because of time. He is a king. Alikuja alikalia kiti na akaweka mazingira sawa, akamtengeneza mtu, akamrudisha kwenye enzi. Mtu huyo ni kanisa. Kama sasa nao utakaa hapa, ninapojenga kanisa, hiki ni kiti cha enzi na kukalisha pale, nao anza kutawala na malango ya kuzimu, meaning all thrones of darkness shall not prevail. Hicho kiti hakitashindikana na malango yote, viti vya enzi vyote. Haleluya. Hii kiti hii zamani zile ilikuwa inasoma kama kiti ya wafalme, kama ndio mfalme alipokuwa anakaa kwenye kiti alikuwa anahakikisha Sio leo. Alikuwa na kiti cha Mungu. He's a king. God is our king. Kabla ya kuanza kuchaguana na wafalme, vile ilikuwa wakati wa Samuel, wakasema tunataka mfalme kama ambavyo mataifa yanafanya. Ambia kama jamani, hapana, Mungu ni akamwambia, asema Samuel akamwambia Mungu anasema, anambia kwa kuwa wananikataa mimi, I'm a king on earth. Kuna kiti cha enzi duniani cha Mungu. So okay, jaribu kuweka watu ambao wanaweza wakafiti kwenye hicho kiti wakawa kama mimi duniani. Kwa nini mfalme alikuwa anapewa salamu uishi milele? Why? Do you know the meaning? Uishi, uishi, wow. Uishi milele. Me, I'm a human being. Yes, forever live. Not you, meaning that throne. Hiyo enzi ni ya milele. Hicho kiti ni cha milele. That's why umepewa uzima wa milele, ukae kwenye kiti cha So wewe kaa tu, kuna ukaa vichakani kwetu kwambia mimi niko huku Mgombani. Kama ndio nimetulia Mgombani huko. Kwambia ah bwana, usikae Mgombani tu. Kaa kwenye kiti cha enzi pamoja na hivyo. Amen. Tupo lakini. Oh, niko tu kijini, niko huku na nani. Where are you? Mimi sio wa Mgombani peke yake, wacha kabisa. Hello? I'm not too much human being. No, I know myself where I'm coming from. I know why I'm here. Najua kwa niko hapa. I know my purpose here. Sikupelekwa kama mtu wa namna gani vipi. Amen. Watu hapo. So on earth kuna kiti cha enzi cha Mungu. So vitu vingine vinasemaje? Vyatokea wapi? Katika ulimwengu wa roho, kutoka ulimwengu wa damu na nyama, kiti hiki cha enzi kingeshambuliwa. Na wale wanaokalia juu yake wanashambuliwa technically, kisiasa, kinamna gani, kihivi, kungekuja vitu vingi vikuchomoe pale, ubakie turudi kwenye upande wao ili uwe powerless. Never, never, never. Hakuna atakayechomoka pale. Tutabaki pale kwenye kiti, tubaki na nguvu za Mungu duniani. Ukiondoka wewe wakala wa nguvu za Mungu duniani, nini kitaendelea hapa chini? Najua. Mama ndugu yako usichanganyikiwe huko please. Tena wache mambo ya ajabu kabisa. Hapo mtu anakuwa mkali. Amen, amen. Automatically unakuwa mkali because you know the danger, unaelewa hatari. Nije nikuchekea hapa. Why now? Acha kabisa mambo yale kule umesikia, lakini rudi kwenye kiti pale. Acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa. Back to the throne. Rudi kule. Because now mpango wa adui very bad. Baya kabisa kabisa. Hii kiti haikutakiwa ikaliwe na mtu kama wewe. That's why devil tangu zamani akapindwa kiti chake yeye. Leo Yesu amekuja kunyang'anya kile kiti na enzi na mamlaka, anakurudishia wewe. Amekaa kimya, ana vita na wewe, anataka hicho kiti au akuondolee mamlaka ili atawale. Hawezi kumuondoa mtu hapa. Hapa haondoki mtu. Sema siondoki pale. Lazima hii kitu cha chamaya mtu wa Mungu. Sio unakaa tu wewe kule. Ha? Unaenjoy tu kwamba mimi niko tu. Changamkeni. Sifurahie uzuri wa rangi yetu na ukaishia hapo tu kila siku uzuri wa kazi yako, uzuri. So unaishia pale tu na piga vitu vya duniani. No. No, hakuna uzuri kama hakuna kiti cha enzi. Utakuwa mtumwa next. Uzuri wako utaupeleka wapi? Mtumwa hana uzuri wao wote. Ha? Hata angejipamba vizuri, never, hawezi kuwa mzuri. Uzuri wa vipi? You are a slave now. Huna thamani tena. Enzi ikaliwe sawa sawa hapa katika jina la Yesu. Jeremiah, the same book, now verse number 33, verse number 17. 33:17 Jeremiah. Go there, angalia pale. Maana Bwana asema hivi, angalia vizuri. Bwana anasemaje?
Moja, twende wote. Bwana anasema hivi, aha. Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha nyumba ya, ni kiti cha nyumba ya nani alikitengeneza hicho kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli? Hicho ni kiti cha Bwana, mfalme mkuu katika nyumba. Sasa hata kosa Daudi, ukija ukisikia mbele kidogo kule ndio ile kuna siri kwamba Yesu ameitwa mwana wa Yesu. Hajawa mwana wa Daudi tu. Kwa vipi? Daudi umenizami lini? Sasa umeshaacha kuwa mwana wa Yusufu, umekimbilia kwa Daudi. Watafuta nini kwa Daudi huko? Kiti, sema kiti. Kiti. Yesu alikuja huko, akuja alifuata kiti. Kiti, kiti, kiti. Unapelekwa gani kufanya nini? Kuna kiti ambacho kimepigwa mnada kinamna gani vipi, hakiheshimiki. Now go you. Nenda kakomboe kiti, halafu wazaliwe watakotokana na wewe, utawaachia kiti. Yesu akatuachia kiti, akakikomboa, akakikalia, akakomboa, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. How? Mamlaka ni kiti kinatawala mbinguni. Si kama tunaelewa vizuri hapa sana, vizuri kabisa. You people, you have, lazima uelewe systematic. This now is systematic now. Ha? Kiti. Kiti. Hii kiti hiki ni cha kwenu sasa. Nimewakabidhi, nimewapa. Utukufu unaendaga hivi hivi bila kiti. Mfalme mtukufu umetukuka. Kiti. Utukufu ule ulionipa nimewapa wao, because they are king now. They already seated on the throne. Hawatawezwa kabisa. Kwa hiyo sisiti leo kusema kwamba wasiondoke hapa duniani, kwa sababu wao ni watawala sasa. Wao wana nguvu sasa. Wacha watumie mamlaka walionayo kumtisha adui aliyewaonea mwanzo. Amen, amen. Nani anaelewa lakini hapa duniani siku ya leo? Is okay now. Kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli. Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti cha nyumba ya Israeli. Hicho kipo. Watakuja, watapita, kipo. Wakae, watakao wataondoka, watakao wengine. Wanawakilisha Mungu duniani. Leo tunawakilisha, hiki ni kiti cha Mungu, kinawakilisha Mungu duniani. Dunia haijaachwa. Kile kiti please. Hello? Shetani hana kiti kama kiti hiki. Leo kama amenyang'anywa na amekaa au tunakaa na amekaa upande huu, umekata kumoja na umekata kumoja, ndio tumegawana hivyo au mnakuwa mimi sielewi sawa sawa. Na sisi leo sisi tunakuwa ndogo na wengi mnakaa. Hapo ni vipi? Mnabana kwenye siti moja hiyo hiyo wawili au mbona mmekaa kimya? Nakuaje huku? Tusemeje? Tumebana hapo hapo au ndio wewe umefiti? Ha? Hichi kiti kinagombaniwa. Sawa? Na ili kukombolewa kiligharimu damu ya mwana kondoo Yesu. Akamwaga damu, lazima damu mweke kiti kikombolewe. Amen, amen. Kikombolewe ili wewe ukombolewe na wewe utolewe kwenye mikono ya ibilisi, na kiti chako ambaye sasa kiti chako ni hiki hapa. Hiki kiti kimegombaniwa, kimegombaniwa.
Na sasa kimepatikana kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Na sasa wewe uliyetakaswa kwa damu ile ile umetawazwa, umewekwa pale tena. Unazo nguvu, unayo mamlaka, unao uweza. Hakuna viti vingi duniani vya enzi, origin only two, cha Mungu mbinguni, cha chini duniani, mbinguni juu Mungu ni mwenyewe, duniani hapa mwanadamu ambaye akae. Vinginevyo hivyo ni fake. Na kama wewe ndio umekaa sasa, mwanzo alikuwa amepiku, akakaa yeye, akaitwa Mungu wa dunia. Ya ajabu sana. Si ndio Mungu wa dunia? Yaani umeacha kuwa Mungu kule, Mungu wa mbinguni, akakurupuka akaja kuchukua cheo cha nani? Umekaa kimya. Akaja kuchukua cheo cha mwanadamu katika anga ya umiliki wake yeye kama Mungu. Hakupaswa yaitwe Mungu wa dunia. Wewe ndio Mungu wa dunia. Kimsingi, sio kama vizuri lakini. Yeah? Yes, you are God. Nao pamoja na jina lilojinyakulia tumemnyang'anya tena katika jina la Yesu. Wewe ndio unakuwa ndio Mungu wa kweli wa dunia. Amen, amen. Wewe ndio Mungu wa kweli wa wapi? Kwa kwamba kuna miungu mingi mingi, but you are original one. Wewe ndio ule wa kweli. Ninyi ndinyi miungu sasa, mmejiliwa na neno la Mungu. Tawaleni sasa. Milikini sasa. Anzeni kuamuru sasa. Kwa hiyo yeye kama amekaa kule somewhere, hatugawani hiki kiti, hapana. Kwamba kaa hapo nusu tu basi ndio tuko dunia hapa. Never, hapana. Lazima niokupai chote mwenyewe, nikimiliki, nijae mwenyewe pale. Alafu wewe utajua kwa kwenda. Amen, amen. Wewe unakuwa mtumwa chini ya miguu yangu. Si ndivyo imeandikwa? Bwana mwenyewe tamseta shetani chini ya miguu yenu haraka. Now you are a slave under my feet. Amen. Now you are a king. Sasa yeye kama ataibua viti vyake vingine, atapamba viti vyake vingine, is okay, na kwa mbwembwe nyingi, kwa mambo mengi sana atapamba viti vyake, no problem. Viti vyake feki feki haviwezi kulingana na hiki kiti, na sikuachii kiti. Amen. Nani mheshimu wakati wewe na shetani? Sasa umekaa kimya tena vipi nakuwa? Nani mheshimiwa kati ya wewe na shetani? Naulia tena. Nani mheshimiwa kati ya wewe na shetani? Jua lazima ujielewe vizuri. Dunia yote na uumbaji wote ulikabidhiwa kwa mimi, sio kwa shetani. Hello? Mimi ni mstahiki mbele ya uumbaji. Katika sheria rohoni inaeleweka hivyo. Mimi ni mstahiki, uumbaji unanijua mimi, sio shetani. Ukinyakulia kwa nguvu kwamba ni mimi, uumbaji unasema tumepata mfalme mchafu kabisa mbaya. Nchi inapata tabu. Lakini mimi naambia, wewe sawa sawa, wewe nakuelewa, tunaelewana, wewe ndio mwenyewe na kujua. Mimi nilikabidhiwa wewe. Wewe umeenda wapi? Inakushangaa tena, umepotea wapi wewe? Na wewe ulikuwa mateka namna hii. Umesababisha mpaka. Sema katika jina la Yesu. Ameona. Mimi ndio mmiliki, ndio mwenyewe. Mimi ndio mstahiki kuliko shetani. Hii kitu ukawe na ujasiri. Na huu ndio tulionao katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tunaitamka na kuiweka vizuri kazi yake msalabani. Haikuwa ya hovyo hovyo, ilikuwa ifanye mambo kama haya. Na unapoelewa katika namna kama hii, you are right. Unamfurahisha Bwana Yesu, anasema kweli kazi yangu si bure. Kuna watu wanaoelewa nini nilifanya, what I did. Lakini kama umekaa mnyonge tu, na mimi naambia ya roho ya mbingu inapata simanzi kidogo because kiti kile sasa. Ai, sema mimi nipo sasa, nimeelewa vizuri sasa, Mimi ndio mwenyewe sasa. Hakuna kiti cha enzi kingine chenye nguvu kuliko kiti changu kutoka mbinguni. Yeah. Good. Now, let's go. Zaburi 103 mstari wa 19. Ufalme wake. Look here. Zaburi kama ilipo pale, angalia. Zaburi ngapi tumesema? 103 mstari wa 19. Hey. Moja bila tusome. Bwana amefanya nini? Bwana ameweka kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni. Halafu na ufalme wake. Ongea vizuri. Ha? Na nini? Bwana ameweka kiti chake cha enzi, yes, the main throne on high, on heaven. Then kiti duniani, vitu vyote vya mbinguni na vya dunia, ufalme wake unatawala. Ukikiona kiti cha enzi cha Mungu duniani kinawakilisha mbinguni, nacho kimepewa mamlaka na amri kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hii kiti kina nguvu duniani, kinatawala, kinamiliki vitu vingapi? Vitu vingapi? Vyote. Vingapi? Vyote. Aliyewaona ninyi ameniona mimi. Yes, mimi nakaa wapi? Mbinguni, kwenye kiti cha enzi. Ya, lakini niko duniani kwa sababu ninyi ni mimi sasa. Amen. Nanyi mnatawala katika nchi, nimewapa kiti. Hakuna mahali pa kukaa. Shetani hana cha kwake huku. Ni rahisi kwamba shetani sasa sehemu yako una kiti chako wapi shetani? Jehanamu. Tangu siku ulipoasi ulitengenezwa kiti kule. Sio kama tunaelewa vizuri. Eh? Muonyeshe mahali pake. So nakaa naye nyumbani na pichana pichana hapa ndio. Lini unangoja nini huko? Kakae huko, kakae huko. Pisha watu hapa. Amen, amen. Amen. Pisha nile vizuri hapa. La. Pisha nivae vizuri. Come on. Pisha hapa mimi ni stawi. Hakuna usicheze cheze hizi mali zangu. Wewe ni mhalifu. Kamata cons. You are a king now. Toa adhabu. Fanya hukumu. Tuliangalia juzi sio? Fanya hukumu. Hala. Sehemu yako sio hapa. Hapo na upo kwa makosa hapa. Ndio maana tunavunja kazi zake, tunavunja malango yake, tunavunja ngome zake. Tupo kuvunja vunja vilivyojengwa hapa vya miaka mingi na kuwachomoa watu kwenye mashimo yake na kuwarudisha. Tuna kampeni moja sasa hivi kuwarudisha waliotekwa katika ufalme mkuu, kwa kuwa tayari kiti kipo kina nguvu. So waambieni watu wasiogope. Watu wasiogope kwa kuwa kiti kimepatikana. Kiti kipo leo. Tuliogopa zamani kwa sababu ya mamlaka na nguvu zake, tukawa tunakimbia tu huku na huku, but not now. Sio sasa. Ashukuriwe Mwokozi kwa hiki kiti. Hallelujah, hallelujah. Yeah, tangu siku ulipoasi shetani, tangu siku ile ukaandaliwa mahali pako pa adhabu yako, na ukipasikia hapo unatamani kuokoka. Hamna. Umezuiliwa mlango huo. Hallelujah. Unajielewa sawa sawa leo hii katika jina la Bwana. Kanisa juu ya kiti chake cha enzi duniani. Kaa pale. Ukiondoka hapa duniani useme kwamba nilikaa kwenye kiti kule, nilikuwa na kiti. Sio ulikuwa mnamzulaji. Tazurula tu. Sema haiwezekani leo katika jina la Yesu. So kiti chake cha enzi wapi? Mbinguni. Na ufalme wake, ufalme wako uje duniani kama wapi? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako come.
Ili nini? Utawale vitu vyote. There is no kingship without throne. Hakuna ufalme kama hakuna kiti. Uje kufanya nini huko? Nani amiliki? Nani aongoze? Nani awe conductor wa ufalme? Hicho kiti akae nani duniani? Yesu. You are Jesus now here. Au Yesu ameenda zake mbinguni. Ukiniona hapa Yesu mwenyewe ndio yuko hapa. Bado anakula miogo na maembe kama kawaida. Unaamini ama huamini? Utakuwa shetani nini? Kama huamini. You have to believe now. Amen, amen. You are not just a human being. Too much. No. You are a spirit being. Umezaliwa kwa roho, ni roho. You are a king now. Amen, amen. Which is born of king is king. Kilichozaliwa na mfalme. Nafikiri imeeleweka vizuri. Nao utawala, eh? Nini? Utawala. Ufalme wake unavitawala vitu mpaka shetani. Vitu shetani asichomoke mahali. Lazima umkamate, ambie sikiliza, huna adabu. Listen to me now. Under my govern. Mpaka ukubali. Nakubali Sadoki unitawale. Nakubali wewe. Usikubali akae kimya mpaka akutaje na basi nimetii amri. Nimeshakuelewa Sadok. Au atakeje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kwa hodari tu, hiyo yote ni uhodari tu. Mpaka ukiri. Allah. Sema e Bwana, ninakuelewa vizuri. Hebu tuone kwa haraka Lamentation, Maombolezo 5:19. Tunapata kuona kiti cha enzi kinavyotawala. Sawa eh? There is no many thrones here. Viko tu only two OG. Master one na mwingine anayefuata hapa duniani ambao unakaa wewe. Wewe unaombaje kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake afu ujiokae kwenye vingozi ngozi? Mfano wa Mungu kae kwenye kiti cha enzi. Usimwone huyo aliyeokolewa kwamba amekaa tu, amekaa kwenye kiti. Ndio maana nasema mtu asimdharau mtu. Sawa eh? Kwa sababu kwenye huyu yuko vipi na mazingira yake? No. Mungu amemheshimu. Look there. Wewe Bwana wadumu milele. Kiti chako cha enzi ni tangu wala kinapotea. Hiki kiti kilichowekwa duniani Mungu tangu zamani alizoziweka kwamba mwanadamu kaa hapo ndani. Hakijapotea, kimetembea, kimedumu. Mungu akiwaweka watu na kuwaongoza mpaka Yesu anakuja, hiki kiti kipo, anakuja anakiweka sawa sawa, mambo yanakuwa fresh na kipo. Yesu anaahidiwa, Daudi anaahidiwa kwamba hata kosa ukaa kwenye kiti chako cha enzi. Hiki ni kiti cha enzi, kiti cha Bwana. Watu watakiwa kwamba Yerusalemu ni kiti cha Bwana, kiti cha enzi cha nyumba ya Israeli kipo, cha dumu milele na milele. Kama kilivyo kiti cha enzi Master One, ndivyo kilivyo kiti cha enzi hapa duniani, ni cha milele. Hello? Kama alivyo Mungu ni wa milele, ndivyo alivyo mwanadamu ameumbwa kuwa wa milele, hafi. Ni mwili huu anaondoka, anabadilisha ili koti, anavaa koti lingine, anasonga mbele, maisha yanaendelea. Ni wa milele. Hii kiti hiki mimi nikikaa nikiondoka, wanakuja kizazi kingine, kiti ni kile kile, wanakaa kwenye kiti hicho ili waweze kutawala duniani. Hakuna utawala duniani kama hakuna kiti. Haijawahi kuwa katika system spiritually. There is seats. Kuna viti. Wakati safari ya wana wa Israeli wakiwa na hema, akaambia kutakuwa na kiti cha rehema, patakatifu Patakatifu kinawakilisha kiti cha Mungu katika Israeli. Mungu anarehemu, Mungu anaponya, Mungu anapokea dua, anapokea duniani, throne of God. Na utukufu ile Shekinah glory inamulika pale day and night. There is glory of God on that seat, on that throne, special for the church. Kanisa, vipi leo? Where are you? What are you doing over there? Please come faster back immediately. John tutawale katika jina la Bwana. Kokote ulikokimbilia, please, nafasi ipo by the way. Okay. Let's go. Understood there? Huh? Vizazi na kiti chako Bwana, wewe Bwana wadumu milele. Kiti chako cha enzi ni tangu, mamlaka yake ni tangu, uwezo wake ni tangu, hakichakai, hakifutiki, hakiozi, hakipungui nguvu, hakipungui kung'aa, hakipungui utukufu. Utukufu wake unaongezeka. Shetani anakaa kona gani kwamba atasubiri labda kitaondoka? Hakiondoki. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kiti cha enzi cha Bwana kipo, hakiondoki, hakipinduliwi, hakipinduliwi. Tapindua vingine vya kwenu huko, lakini sio cha Mungu. Hiki kinapindua, hakipinduliwi, kile kinapindua, kina nguvu ya kupindua. Na ndio maana dunia yote ijue kwamba Bwana anatawala juu ya falme za wanadamu. He is the King of Kings. Hakipinduki, anamweka anayetaka, anamshusha na mwingine. Mwingine anamwambia wewe subiri kwanza, nitakung'oa tu. Mimi ukinichezea mimi, usiponielewa na kupiga. I'm a king. Sometimes mwanadamu mwingine wanapitiliza kwa kutokuelewa. Sema leo mimi, leo mimi, leo mimi. Samueli wa kwanza 2:8. Bwana anafanya sasa. Tunamaliza kipengele hiki cha mwisho kabisa. Bwana amekuinua wewe. You have to proud now. Ni Mungu anakuinua wewe. Haleluya. Ananiinua mimi. Hiki kiti sio cha mtu mwingine, ni cha kwako wewe hapo. Angalia, humuinua mnyonge. Nani alikuwa mnyonge by the way? I was me, you was you. Amen. Nilikuwa mimi, ulikuwa wewe. Wanyonge, wanyonge, tumekwisha, tumekuwa ruined, tumemalizwa, tumesagwasagwa, hatufai, tunanuka, tumeoza, wanyonge, humuinua mnyonge katika mavumbi, humpandisha muhitaji toka jalalani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Hao wakuu sio wa duniani. Sababu wakuu wanakaa na rais, sio kama na meya. Haimaanishi hiyo mambo. Wako wakuu in the spirits. Hallelujah. Wako wakuu. Bwana, unajua sometimes please do good exercise of this throne in order even these rulers, what are those rulers, ya watawala wa dunia waheshimu, yani ifike viwango waelewe kwamba kuna ufalme hapa. Sio kwamba hawaelewi kwamba kuna ufalme, najua ndio sisi ndio matopo uje. Hatuja exercise ile sometimes. So please, Mungu anaweza kutambulisha wafalme wakatishwa. Mungu ana nguvu, najua. Sio leo serikali za dunia zinapata nguvu over, pata nguvu juu ya kanisa. No mistake. Because God owns all powers. Mungu anamiliki nguvu zote. How can now nguvu za watawala wa dunia zionekane ziko more powerful than? Ni namna vile tumepungukia kile kiti, tumekuwa mbali na kile kiti. Kiti chenyewe kinaweza kujitetea, chenyewe kinaweza chenyewe kina nguvu ya kujitetea ikipata watu. Wewe hapo ndio wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Wewe miongoni mwa wengi wanaopata hii nafasi. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi vizuri. Ndio. Humketisha na pamoja na wakuu wakakirithi. Sema wakakirithi.
Hiki ni kiti cha urithi. That's why Daudi anaacha kiti, anarithi mtoto, anarithi mwingine, anarithi Yesu Kristo. Yesu unarithi na wewe pamoja na Yesu kwenye kiti cha enzi. Amen, amen. Kwa kuwa mimi niko ndani yake. Haleluya. Na yeye ndani yangu. Kwa hiyo kama yeye amerithi, na mimi ni mrithi pamoja na yeye kwenye hicho kiti. I'm a king, you are a king. Ndio maana Yesu alisema kwamba najenga hili kanisa, usubutu mamlaka za kuzimu. Hii kitu ni habari nyingine hapa duniani. Hallelujah. But inahitaji watu understand about this. Watu waelewe wa mambo kama haya hapa. Sawa, lakini wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Wale wanyonge wakakirithi kiti cha enzi. Maana ya enzi ni milele na milele, ni milele yote. Kiti cha enzi, kiti cha milele yote, kilichojaa utukufu na heshima za kila aina. Amen. Kiti hiki kinaheshimiwa na viumbe vyote mpaka vya chini ya bahari, mpaka samaki. Ni kitu gani kinaheshimiwa kama hivyo hapo kwenye viti vingine hivi? Kiti cha mfalme yote hakiheshimiwi kama hivyo. Kiti cha viongozi wa dunia hakiheshimiwi kama hivyo. Viumbe vyote vya mbinguni vinaheshimu. Vivyo mbinguni vyote, malaika wote wanaheshimu. Hiki ni kiti kikubwa sana. Heshima hii haipatikani wala hutaikuta kwa viongozi wetu wa dunia. Never ever, only to this church. Why now? Why we are still like a slave? While we are king? Kwa nini bado tuko kama watumwa wakati tuna we are kings? Imeeleweka vizuri? Aha. Maana nguzo za dunia zina nani? Za nini? Hii ambayo unakaa zina nani? Nguzo zina yeye mwenyewe. If now kiteke iko hapo, meaning wewe unatawala. We are reigning with God above. Tunajua mpaka hata nguzo ya hii dunia zina Mungu Mwenyezi. Ndio maana anatawala, kiti chako kinatawala milele, ufalme wako na kiti chako milele yote na vitu vyote. Hii ni andiko moja lenye ukubwa wa kutosha kabisa kukupeleka mahali mbali ujue, because we are serving God, we have been delivered, tumeokolewa, tumezaliwa, tumekombolewa na huyu mwenye siri za misingi ya dunia. Amen. Na kiti chake ndicho kina nguvu, na ni kiti cha Mungu Mwenyezi, kinatawala vitu vyote mpaka misingi ya dunia ina yeye. Nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu ya hizo nguzo. Yeye ni mtawala. Jina Bwana libarikiwe sana. Yeye anamiliki na wewe ni mshiriki wa utawala wake duniani. Inazungumziwa dunia na ulimwengu ulioko juu yake. Meaning our God reign. Mungu wetu anatawala here on earth. Na kama anatawala, lazima enzi yake iwepo, ya lazima kiti kiwepo hapa. Believe or not. Shetani anafahamu hii mambo. Na sasa ana wasiwasi kwa kuwa watu wanaweza kuelewa mambo. Wakati umefika uelewe katika jina la Yesu. Wakati umefika popote ulipo uelewe katika jina la Yesu. When we pray, when we worship, when we do things of God, lazima tufanye katika ile real, ha? Kama mimi ni nani? Who are me on earth? Hii ni sifa inatoka kwa mfalme kutoka kwenye kiti cha enzi duniani. I lift up my hand from the throne. Nainua mikono yangu kutoka kwenye kiti cha enzi ya Mungu Mwenyezi. Baba, pokea sifa na heshima. Mimi ni wakala, ni wakili duniani na kiti kinakalia, hakai mwingine hapa. Ninakuhakikisha naweza nikatangaza sifa za Mungu vizuri. Amen. Kwa ujasiri na kwa nguvu. Hallelujah. Because I know. Hii ndio spirituality. Kupeleka mahali ujue vizuri. Amen. Now, Proverbs chapter number 16:12. Mithali 16:12. Sasa hiki kiti Inakaa vipi? Hii tusaidie, angalia pale maandiko. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni nini? Now you are a king. Wewe nani? You are a king. Please do good. Do what is right. Fanya haya mambo. Forget about our secular rulers. Sahau kwa habari ya kwanza hao watawala wetu wa dunia, sawa? Leave them. Leave them. Sawa? Let us talk about you, church, as a king. Wewe kanisa kama mfalme nao. Hii inakuhusu. First, usikimbize kwa watawala. Sawa? Because tawala zingine kama zimebebwa na viti vingine, we know the way itakavyotembea. Kama vile kwa Farao na wengine wengi, kina Nebukadnezar na wengine, by the way, miaka viti. So forget about them. First, we need you as a king, you as a ruler uliyepewa kiti chako cha ufalme here on earth. Wafalme, maandiko yanasema kwamba bali ninyi ni taifa takatifu, sawa eh? Eh? Hmm? Ninyi ni makuhani, ni wafalme, si ndivyo eh? Baba ameona vyema kuwapa ninyi nini? Ufalme. So you are a king now, you are ruling. Yes. So hii inanihusu, inatuhusu kanisa, sawa eh? Kama mtawala, kama mfalme. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni nini? Now listen this very well. You are a king, you are seated on the throne. Wewe ni mfalme, umekaa kwenye kiti cha enzi na ni Bwana amekuketisha. Tumeona anakutoa kule, anakuleta, anakurithisha kiti. Yes, we were sinners, tulikuwa wenye dhambi hapo mwanzo, watu ambao hatuna Mungu, tuliodharauliwa, tuliotengwa mbali. But now by grace of God, kwa neema ya Mungu tumekuwa drawn near, tumeletwa karibu, amen, na Mungu, tukatakaswa, tukarithishwa kiti cha enzi, tukae kama wakuu katika nchi. Haleluya! Katika kiti cha enzi hicho, kiti hakai asiye mkuu. Kanisa ni mkuu, anakaa kwenye kiti hicho cha enzi, lazima awe mkuu na aheshimiwe uishi milele, kwa sababu ni kweli amepewa ufalme na uzima wa milele. Yes, live long, live eternally. Yes. So as a king now there, tufanye haki, tafuta yaliyo haki, tusikimbie kimbizane tu kule. Maana kiti cha enzi namna gani huthibitika? Kwa nini? Kiti cha enzi kinathibitika, kinatambulika, lakini kinakuwa very strong, kinakuwa imara na powerful, na chenye amri. Ile nguvu yake kile kiti, yani inaamshwa, yani ndio inalipuka kunapokuwa na haki. All powers now. Yay, yay. Ya mambo ya ajabu yasiyo ya kawaida. Yes, by that power now kinathibitika kwa haki. Umehesabiwa haki. That's why umewekwa kwenye kiti cha haki. Kile kiti kinatembezwa kwa haki. Kaa pale, mwenye haki anakaa kwenye kile kiti cha haki. Asiye haki atachonga cha kwake. Ndio sawa, anachonga wale viti vyao. Na kwa mfalme mwovu, kama ni mfalme mwovu, una kiti chako. Kiti cha Mungu ni cha haki. Hello. Inakuja akilini mwetu vizuri. You are a king. Kama ambavyo unaweza kuona leo wananchi wanaweza wakalalamikia viongozi wao wa kiserikali, wakalia, wakaumia, wakataabika, wakitaja kiongozi wao, wakilia naye. Ndivyo ulimwengu unavyolia na wewe. Na wewe unalia. Unalia, unalilia nani? Unalia na kiongozi wako. Dunia inakulilia na. Hicho kilio sio cha unayefikiri.
Ni cha kanisa. Na wewe si miongoni mwa kulilia, oh, utawala wetu, hey, it's okay, maybe una haki kama mwananchi, but you are not just a citizen, you are a king. Unaamuru, una hukumu, una maagizo. Kiti chako umekiacha, umetoka kwenye kiti. Why? Dunia inashangaa because the way unaona, sawa? Na ndio maana Mungu anasema nini? Watu wangu wakiangamia, damu yake nitaitaka wapi? Haiendi kokote kwingineko, inakuja mikononi mwa mlinzi. Mtasema, oh, kiongozi, damu ya wananchi itakulia mlangoni. Is okay? You now. Damu yake inatoka wapi? Mikononi mwa kiongozi wako wa serikali. Kama usemavyo leo, yeah, the same way damu ya watu itatoka, Mungu ataitaka mikononi, sio mikononi mwa kiongozi wako unayefikiri sasa. Mambo yamebadilika. Why? Kama alivyo mkuu na mambo yametokea katika ukuu wake, katika utawala wake, the same way wewe ni mkuu na yametokea mambo yale katika utawala. Sasa mmekaa kimya kama hapo duniani, mmenikimbia. I have to be here because hii inakuhusu. Ha? Au utakwepa hapo? Damu inatoka mikononi mwangu. Wewe unafanya nini wewe? Unakimbia wapi sasa? Uliwaambia tu wewe ulifanya, what have you done? Kanisa tumefanya nini? Unamlaumu nani? Sasa tusitekwe, sawa, na world system na mifumo ya kidunia. Lazima ubaki kwenye nafasi yako na wewe. Kwa nini? Mungu akiangalia dunia anaangalia mfalme wake na kiti chake cha, tumeona pale anatawala, sio? Si anatawala? Si anatawala? Kama anatawala maana yake si anawajibika pia. Kuna watu waliowakabidhi mazingira watawale pamoja na yeye. Akawapa mandate what to do. Kwa hiyo baadaye angefuatilia niliowaweka kufanya kazi yangu. Wamepoteza dunia, dunia imepotea mikononi mwao. Tuna nafasi, tuna sehemu, tuna kipande cha kujibu because we are king here. That's why ninyi mkaa sawa sawa na ponya na nchi yenu. Watu wangu, watu my people who called by my name, wanaoitwa kwa jina langu, wanakaa kwenye kiti changu cha enzi. These people, these kings. Sasa mnabaki mnagombana, mnatangatana macho, masikio huko, mmepoteza mwelekeo wa Mungu. Mnajisifia nini sasa? Kaa kwa nafasi yako. Kanisa juu ya kiti chake cha enzi. Kaa pale uponye dunia, uponye nchi, because yuko anayezuia. Maandiko yanasema ile siri ya Kristo inafanya kazi kwa siri ya kuasi, lakini yuko anayezuia. Huyo ni mpinga Kristo, ni roho ya kuzimu iliyovuviwa na nguvu za kuzimu, ina umero, ina uroho wa damu, inapambana huku na huku, ndio ingeibuka ikachomokea kwenye siasa, ikachomokea kwenye dini huku, ikafanya hiki na hiki. Inahusu kweli kweli, haipendi mambo ya Mungu, haipendi Mungu, haipendi kiroho, haipendi utakatifu, haipendi kanisa. Kali kweli kweli imeibuka huko, ndio inakula, inasumbua, inatesa, lakini yuko mwenye nguvu kuliko nguvu za huyo mpinga Kristo. Kanisa ndio anazuia, ana prevent that power, lakini hawezi kuzuia kama yuko anakula rushwa kule porini. Awe kwenye kiti chake cha enzi hapa, ndio mahali pake pa nguvu ya kuzuia hayo mambo. Wewe hapo unahusika, usiangalie askofu hapa, mimi nahusika. Usiangalie sijui nani nabii nani, wewe unahusika. Me as me, me as wewe kama wewe. Au mimi ni mshirika tu. Mshirika wapi? Mshirika wa mbinguni. Una nguvu za mbinguni au mshirika wa dini yako? Mshirika wa Yesu Kristo wa mbinguni. Nimeketishwa pamoja naye, amenifufua akaniketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hakuna kuketi kama hakuna kiti.
Yesu anaketi wapi? Kama nimeketi pamoja naye, ameketi mahali pa namna gani? Kwenye kiti cha enzi. Nimeketi pamoja naye pale. Wewe hivyo hivyo ulivyo. So now please be humbled. Shuka mikono miguuni pa Bwana, mwambie Mungu, I know, I know, I know, I know the way you done. Najua kile ambacho umefanya katika maisha yangu. Now I'm appreciate. I bow down, God, please help me. Hebu omba maombi yenye yanayoelewa, sio maombi yasiyoelewa. Omba maombi yanayoelewa. Amen, amen. Tunakuwa mbele za Mungu tunaomba. Tuombe vitu. Now, the last one. Ezekiel. Let me end here. Ezekiel chapter number 1 verse number 26. Because of time, let me end here now. Mungu anataka usikimbie zane tu hivi mbio mbio na mambo ya mengine. Anataka uelewe. That's why amekaza kufundisha zaidi za akili yako. Hii kanisa usije ukajifanya, yani angalia pale. Na juu ya anga sasa hii ni vision nimeanza tukati hapa, but because of time, sawa eh? Maybe. Na juu ya anga, haya ni maono Ezekiel anaona mambo fulani. Anasema na juu ya anga lilikuwa lililokuwa juu ya vichwa vyao. Sawa eh? Na juu ya anga. Hapa Ezekiel anaona viumbe, alafu anaona anga liko juu ya hawa viumbe, sawa eh? Anga liko juu ya viumbe. Okay? Hello? Halafu anaona juu ya ile anga sasa, sawa eh? Juu ya ile anga. Lililokuwa juu ya vichwa. Palikuwa na mfano wa kiti cha enzi. Sawa eh? Hapo please, this is the vision now. Kuonekana kwake kama yakuti samawi, wale wataalamu wa rangi, because of time. Na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi, yani juu ya ule mfano wa kile kitu ambacho kinaonekana kimekiko juu ya anga, ulikuwa mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu. Yani ndio ameketi kwenye kile kiti, sawa eh? Imeeleweka vizuri? Eh? Ameketi kwenye kiti. Hili ni anga. Hiki ni kiti cha enzi. Na juu ya kile kiti ameketi mfano wa mwanadamu. Because of time. Next. Lakini hii kiti cha enzi, lakini ameketi mfano wa hii kiti sio cha dunia. Hii ni vision. In the spirit there is thrones. In the spirit that thrones vinakaliwa. Malaka vizuri?